Our time is far much gone.
Muda wetu umeenda kidogo,
Therefore, I'm going to use whatever remaining time wisely.
basi hiyo muda uliobaki nitautumia kwa hekima zaidi.
I want us to look into the book of Galatians chapter 6.
Ningependa tuende katika Galatia sura ya 6,
Chapter 6 and verse 2.
tusome mstari ule wa pili.
And we are going to also skip some verses and go to verse 10.
Tutaruka baadhi ya mistari twende hadi mstari ule wa 10.
There is something that has been burning in me,
Kuna kitu ambacho kimekuwa kikichomeka ndani yangu,
and I have been praying and I'm asking God to help me.
nami nimekuwa nikiomba nikimuuliza Mungu aweze kunisaidia.
Not just me, to also help the church.
Sio mimi peke yake, bali aweze kusaidia pia na kanisa lake.
Galatians chapter 6 and verse 2, the Bible says, "Bear ye one another's burden, and so fulfill the law of Christ."
Wagalatia 6 mstari wa 2 asema hivi, mchukuliane mizigo na kutimiza hivyo sheria ya Kristo.
And then verse 10 says, "As we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith." Praise the name of the Lord.
Mstari wa 10 asema hivi, kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Jina la Bwana lipewe sifa.
Brother Easton, come here and pray for us. Pray for the
Wilson, njoo hapa na utuombee.
Lord, we're thankful today for your blessings in this place. We thank you, O God, for everyone who is in the house of the Lord. And we thank you, God, for the pastor. We ask your blessings to be upon him, Lord, as he delivers the word of God to our hearts. We pray, Lord, for your holy anointing to be in this place. Accomplish your purpose and your will in all that is said and done. In Jesus' name, amen.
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 Amen. Thank you. God bless you. You may be seated.
Asante, Mungu abariki. Mnaweza kuketi.
Before I share with you what the Lord has put in my heart, let me say a few things here.
Kabla nishiriki nanyi kile Mungu ametia moyoni mwangu, wacha niseme mambo machache hapa kwanza.
First of all, I want to thank you all for coming and thank you for participating in what has been taking place today.
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru nyote kwa kuja na pia kwa kuhusika kwa yale ambayo yamekuwa yakiendelea siku hii.
And the team that is led by Mama Kenya and Mama Church, you are wonderful people. Thank you for what you are doing.
Kikundi ambacho kinaongozwa na Mama Kenya na Mama Kanisa, nyinyi ni watu wa ajabu, Mungu awabariki zaidi.
On behalf of the pastoral staff and the leaders of LTC, I want to say thank you very much for standing with us.
Kwa kikundi cha huduma wote na kikundi cha LTC ningependa kusema sana asanteni sana kwa makuu ambayo mnatenda,
And thank you for ministering to us.
na pia asanteni sana kwa kutuhudumia sisi.
We minister to you and you also minister to us. Thank you very much.
Sisi tuwahudumia nanyi vile vile mwatuhudumia, asanteni sana.
When you see this trophy here, it is saying something.
Unapotizama kikombe hiki hapa kinazungumza jambo fulani.
They have won it 3 consecutive times.
Wameshinda mara 3 mfululizo.
And this is telling us that Life Tabernacle Church is a giving church.
Hii inatuambia kwamba kanisa la Hema Iliyo Hai ni kanisa ambalo linapeana.
If you don't know, we are not a big church here.
Kama hamjaelewa kwamba sisi hapa sio kanisa kubwa.
There are big churches in Nairobi,
Kuna makanisa makubwa hapa Nairobi,
twice as much as this.
ina watu zaidi mara kadhaa kuliko sisi hapa.
But now this is telling us something.
Lakini hii hapa inatuambia kitu.
Life Tabernacle Church is a giving church.
Kanisa la Hema Iliyo Hai ni kanisa ambalo ni la kupeana.
And not only supporting the Ladies Auxiliary of UPCK,
Sio tu kuunga mkono kikundi cha wadada cha UPC ya Kenya.
but LTC is a giving church in all areas of giving.
Kanisa la Hema Iliyo Hai ni kanisa ambalo ni la kutoa katika maeneo yote ambayo yanahitaji matoleo.
You've made me proud.
Mmenifanya niweze kujivuna,
And also I thank God,
nami vile vile namshukuru Mungu,
because always the church is a reflection. No, the leader is the reflection of the church.
sababu kanisa ama kiongozi ndiye anayebeba sura ya kanisa.
A good leader, good church.
Kiongozi mwema, kanisa njema.
I'm not blowing trumpet for me,
Sijipigii tarumbeta mimi mwenyewe,
but always when leader is a good man,
lakini kila wakati kiongozi ni mtu aliye mwema, aliye mwaminifu,
faithful man, living according to the word of God,
anayeishi kulingana na neno lake Mungu,
the church will be the same.
kanisa litakuwa vile vile.
There's no mistake there.
Hakuna kosa pale.
So I thank you for your giving. Thank you for your love. Thank you for everything.
Asanteni sana kwa kupeana kwenyu, asanteni sana kwa upendo wenu, asanteni sana kwa kila jambo.
This is telling us something,
Hii inatuambia kitu,
not only in Nairobi, but UPC of Kenya in general.
sio hapa Nairobi peke yake, lakini katika UPC ya Kenya kwa ujumla.
We are not a very big church.
Sisi sio kanisa lenye watu wengi.
There are big churches in Nairobi,
Kuna makanisa yaliyo na watu wengi Nairobi,
but they were not able to have this
lakini hawakuweza kuwa na hii
because they lack something.
sababu walipungukiwa na kitu.
Thank you, leaders. Thank you, Mama Kenya. Thank you, Mama Church. Thank you, Church in general. Thank you for your giving.
Asanteni viongozi wote, Mama Kenya, Mama Kanisa na kanisa lote kwa jumla.
The family of Dr. Odhiambo, they have already testified, and I want to be in agreement with them that they are a giving family.
Jamii ya Daktari Odhiambo tayari wamekwisha toa ushuhuda, na mimi ningependa kuunga mkono nikisema kwamba nakubaliana nao, na hao ni watu ambao wanapeana.
When he came, he had not stayed long, and he built us a church in Kakuma.
Alipokuja hakuwa amekaa muda ulio mrefu, lakini moja kwa moja akatujengea kanisa katika mji wa Kakuma.
Even though there are so many challenges because it's a refugee camp,
Hata kama kunazo changamoto nyingi kule Kakuma, sababu ni nchi ya wakimbizi,
but we have a UPC church
lakini tuna kanisa la UPC pale katika eneo lile,
in that area. And this is the effort and concern of Dr. Odhiambo and his family.
na hii ni juhudi na kuhusika kwa Daktari Odhiambo pamoja na jamii yake.
The Bible clearly tells us, give honor to where it is due.
Biblia inasema kwamba tupeane heshima mahali ambapo inastahili.
So we thank you very much, and we pray that the Lord will continue, the blessings of the Lord will abide with you,
Asanteni sana, nasi tunaomba kwamba baraka zake Mungu zidumu na zikae pamoja nanyi,
so that you may be able to support many people,
ili muweze kuunga na kushikilia watu wengine wengi mkono, muweze kuajiri watu wengi,
employ many people, and also support churches.
na pia muweze kuunga mkono na kushikilia makanisa.
I'm glad because I think we can brag. I don't know if this is bragging and say maybe the family belongs to the Life Tabernacle Church.
Ningependa kujivuna na kujigamba, na sijui kama huku ni kujigamba kweli, sababu jamii hii ni jamii ya Life Tabernacle Church.
If you allow us to do that, we will do that.
Ukituruhusu tufanye vile, basi nasi tutafanya vile.
We feel like you are a part of this family.
Tunahisi kwamba wewe ni mmoja wa jamii hii,
You are our family.
wewe ni jamii yetu, tumebarikiwa kuwa nawe.
We are blessed to have you. Thank you. God bless you.
Asante, Mungu akubariki zaidi.
So today, since we had so many things, and I'm sure we are going well,
Leo hii sababu tumekuwa na mambo mengi, lakini na hakika kwamba tunaendelea vizuri.
but I want to share this word with you quickly.
Ningependa tuweze kushiriki neno hili pamoja kwa upesi.
God willing, we will maybe expand it further next time.
Mungu akipenda tutaweza kulitizama kwa undani zaidi wakati huo mwingine.
When Mama Kenya was doing Bible study, I said, God, I don't know if I should now stop preaching today because she preached everything that, she taught everything that I had planned to do.
Wakati wa Kenya alipokuwa anatufundisha mafundisho ya Biblia, nikasema Mungu, sijui kama nitahubiri sababu tayari amekwisha hubiri mambo yote ambayo nilikuwa nimepanga kuhubiri siku hii ya leo.
I have a few notes here.
Niko na nakala maandishi machache hapa, kitu kidogo tu,
Just something small. I did not write it today,
sikukiandika leo,
but I believe it is a confirmation from the Lord
lakini naamini ya kwamba ni thibitisho kutoka kwa Bwana
that God is talking to this church.
kwamba Mungu ananena na hili kanisa.
God is sending prophets to this church
Mungu anatuma manabii kwa hili kanisa
to tell us what we should do.
kutuambia yale ambayo tunapaswa kufanya.
So God bless you. I want to quickly go back to the scripture.
Mungu awabariki zaidi. Ningependa sasa tuweze kurudi katika maandiko.
Galatians chapter 6 and verse 2, it talks about the law of Jesus Christ.
Wagalatia 6 mstari wa 2 yanena kuhusu sheria ya Kristo.
Many theologians will say that this era or this time, it is not the time of the law. The law is past and gone.
Watheolojia wasoma Biblia wanasema kwamba wakati huu sio wakati wa sheria. Sheria ilikuweko wakati wa kitambo.
And they will say we are under the grace.
Wanasema tuko chini ya neema.
And sometimes they even misuse the grace.
Hata wakati mwingine wanatumia vibaya neema,
But the scripture tells us there is something called the law of Christ.
lakini maandiko yanatuambia kwamba kuna kitu kinachojulikana kama sheria ya Kristo.
When you bear one another's burden,
Mkichukuliana mizigo mmoja kwa mwingine,
you are fulfilling the law
mnatimiza sheria
of Jesus Christ.
ya Kristo Yesu.
I don't know, but I want to believe if you do this,
Sijui, nataka niamini kwamba ukifanya hivi
it is talking about fulfilling the whole law of Christ.
inazungumza kuhusu kutimiza sheria yote ya Kristo.
Sometimes we don't know what to do.
Wakati mwingine hatujui cha kufanya.
We have repented of our sins, we have been baptized in Jesus' name, and we come to church every, every time, but still there is something missing.
Tumetubu dhambi zetu, tumebatizwa katika jina la Yesu Kristo, twaja kanisani na bado tunapungukiwa na kitu.
One rich man, he was a young and rich. One day he came running to Jesus. You know the story. And he asked Jesus, what must I do to be saved?
Mtu mmoja tajiri, alikuwa tajiri, alikuwa mtu mchanga, alikuja kwake Yesu akikimbia, akamuuliza Yesu, nifanye nini?
And the conversation here tells us that this man was a student of law.
Na mazungumzo hapa yanaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa ni mwanafunzi wa sheria.
Because when Jesus started telling him what he should do,
Sababu Yesu alipoanza kumwambia kile ambacho anapaswa kufanya,
it's like he interacted and said, Lord,
ni kana kwamba aliingilia kati akasema, Bwana, unaweza kukomea hapo.
you can stop there. I have been doing this since I was young.
Nimekuwa nikifanya haya tangu nilipokuwa mdogo.
I have studied the law.
Nimejifunza sheria,
I have adhered to the law.
nimetii sheria,
So I'm good.
basi mimi niko bora.
But still I feel like something is missing.
Lakini bado ni kana kwamba nahisi kuna kitu ambacho kinakosekana.
So how can somebody, a student of law, can come to the Lord and say, Lord, what must I do to be saved?
Inawezekanaje basi mwanafunzi wa sheria anamjia Yesu, anamuuliza Yesu, nifanye nini Bwana?
If this is what happened with him,
Kama hii ndio iliyotendeka naye, je, sisi nasi namna gani?
what about us? We have to pray that God will give us wisdom, that God will fill us with knowledge, that we can know what to do in order to be saved.
Lazima tuombe Mungu atupe hekima, Mungu atujaze na maarifa ili tujue cha kufanya ili tuweze kuokolewa.
It is not just this man.
Sio huyu mtu peke yake.
During the day of Pentecost,
Katika wakati wa Pentekoste, wale Wayahudi,
the Jews, now I should maybe call them custodians of the law.
labda sasa niwaite waliofungwa kwa sheria, wenye sheria, Kwenye sheria.
Yeah. They came and they asked the same question.
Walikuja wakauliza lile lile swali.
They kept the law.
Walikuwa wamedumisha sheria,
They thought they were doing what Moses had taught them to do.
walidhani ya kwamba wanafanya yale Musa alikuwa ameuliza wafanye,
But then they felt like something is missing.
lakini wakahisi kwamba kuna kitu ambacho kinakosekana.
So they asked Peter and other brethren, what must we do to be saved?
Basi wakamuuliza Petero na wapendwa wengine, tufanye nini ili tuokolewe?
And Peter answered them and said, it's easy.
Petero akawajibu akiwaambia kwamba ni rahisi,
Repent, be baptized in Jesus' name
tubu, ubatizwe katika jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi zenu,
for remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Spirit.
na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu,
And you will start talking in other tongues.
mtaanza kunena kwa lugha mpya.
So now, even the church today, I have come to tell you, have come to show you something that is very, very important.
Basi sasa hata kanisa sasa, nimekuja kuambia, nimekuja kuonyesha kitu ambacho ni muhimu sana.
The Bible tells us
Biblia inatuambia
in verse 10
katika mstari ule wa 10 wa Galatia 6,
of Galatians chapter 6, we should not be tired of doing good.
tusichoke kufanya yaliyo mema.
And especially,
Haswa
so God wants us to do good things.
Mungu anataka tufanye yaliyo mema.
God wants us to carry burdens of other people.
Mungu anataka tuchukue mizigo mmoja na mwingine tubebe.
And when we do that, we fulfill the law.
Na tunapofanya vile tunatimiza sheria.
And then number 10 is more clear.
Na mstari wa 10 iko wazi kabisa.
Because the writer says, we got to bear burdens of others, and especially those of household of.
Sababu mwandishi anasema, inasema tubebeane mizigo ya kila mmoja, haswa ya wale wa nyumba ya waaminio.
Amen.
Amina.
So there is priority here.
Basi kuna kipaumbele hapa.
Jesus wants to put his church together.
Yesu anataka kuweka kanisa lake pamoja.
Jesus wants to keep and build a strong foundation for his church.
Yesu anataka kuweka na kujenga msingi imara kwa kanisa lake.
And he said, yes, it's okay. You can do good things.
Akasema ni vyema mnaweza kufanya yaliyo mema, mnaweza kusaidia watu,
You can help people. It is okay if you give them things.
ni vyema mkiwapa vitu,
But before you go out and give somebody something there,
lakini kabla utoke nje umpe mtu kitu pale nje,
you got to give it to the household of the faith.
lazima upeane kwa nyumba ya watu waaminio kwanza.
You got to do it to your brother there.
Fanyie ndugu yako pale, ufanyie dada yako pale, kabla ufanye kwingine kokote.
You got to do it to your sister there. Before you do it anywhere else. Jesus is showing us priority.
Yesu anatuonyesha kipaumbele.
It is good for us to do good things.
Ni vyema kwetu kufanya yaliyo mema,
But we have to start from here.
lakini lazima tuanzie hapa.
We have to start from the one who is sitting next to you.
Lazima uanze na yule aliyoketi karibu na wewe.
You have to start with the one who is worshiping, praying, and crying with you.
Unastahili uanze na yule ambaye anaabudu akiomba akilia na wewe.
So the Bible tells us clearly, when we do that, just that, then we are fulfilling the law of Christ.
Sasa Biblia inatuambia wazi wazi, tunapofanya vile, hiyo tu tunatimiza sheria ya Kristo.
This is wonderful.
Hii ni ajabu.
If I carry your burden, I'm helping you.
Kama nabeba mzigo wako na kusaidia wewe, unaniambia asante,
You tell me thank you. But it is not just you.
lakini sio wewe tu, mahali pengine
Somewhere else, I am fulfilling the law of Christ.
ninatimiza sheria ya Kristo.
So many people have been baptized in Jesus' name.
Basi watu wengi wabatizwa katika jina la Yesu, ni washirika wa kanisa,
They are members of the church, but they don't fulfill the law of Christ.
lakini hawatimizi sheria ya Kristo.
When you don't fulfill the law of Christ, then you have gone against the law.
Wakati unakosa kutimiza sheria ya Kristo, basi umeenda kinyume na sheria, basi umeenda kando na sheria.
You have broken the law. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So now, that is what we should do.
Basi sasa hiyo ndio inavyopaswa tufanye.
But the Bible says, during the last days,
Biblia inasema wakati wa siku za mwisho,
the first thing the devil will attack
cha kwanza ambacho shetani atashambulia
is the love of many.
ni upendo wa wengi.
When there is no love of many,
Wakati hakuna upendo wa wengi,
then there is no way you can carry the burden.
hakuna njia basi unaweza kubeba mzigo.
Because the burden, it says that it's something heavy you put On your shoulder.
Sababu mzigo ni kitu ambacho ni kizito unaekelea mabegani mwako.
There is no way you can carry that burden until first of all you have what we call love one another.
Hakuna njia yoyote unaweza kubeba ule mzigo kwanza kabisa mpaka kuwe na kitu kinachoitwa upendo mmoja kwa mwingine.
Remember this man, Simon of Cyrene.
Kumbuka huyu mtu
Simon.
Simon wa Cyrene, wa Kirene, Simoni wa Kirene.
So this man was coming from the fields.
Huyu mtu alikuwa anatoka shambani.
And there is a law with the government that police can compel you to do something.
Kuna sheria ya serikali kwamba askari wamekushurutisha ufanye jambo, inakubalika.
It's allowed. They can get hold of you, compel you to do something.
Unaweza kukukamata wakushurutishe ufanye jambo.
Not only that,
Sio hiyo peke yake,
maybe if you are riding a motorbike
kama labda unaendesha pikipiki na wanafukuza mtu, wanaweza kuchukua pikipiki yako kwa nguvu ili uweze kumfuatilia yule mtu, na watakurudishia baadaye.
and they are chasing somebody, they can take your motorbike by force so that they can pursue this person and then give it back to you. So this time the Roman soldiers were using that law.
Basi wakati huu wa askari wa Kirumi walikuwa wanatumia sheria hii, walichukua huyu mtu.
They took this man. He was busy going somewhere.
Alikuwa na shughuli akienda mahali, alikuwa na mipango yake, lakini walipomshika
He had some plans. But when they caught him, compelled him to carry the cross,
akalazimishwa kubeba msalaba,
because Jesus was completely finished.
sababu Yesu alikuwa amechoka kabisa.
And some scholars, this is what they say.
Na wasomi wengine wa Biblia hivi ndivyo wasemavyo,
If Simon of Cyrene did not show up,
kama Simoni wa Kirene hakuacha, angetokea,
maybe Jesus could not go to Calvary.
labda Yesu angeenda Kalvari.
Because another law with the police or with whoever military,
Sababu sheria moja na polisi ama na jeshi ama sijui nani,
if they are taking you and you are not able to move,
kama wanakuchukua na hauwezi kusonga, wewe umeisha, umechoka, ni kana kwamba unakufa.
you are finished. It's like you are dying. What they need to do is to kill you.
Kila ambacho anafanya kufanya ni kukuua,
And then they take a dead person to their leaders.
na wachukue mtu ambaye ni mfu kwa viongozi wao.
Remember, this is what was about to happen when Paul had an accident in the sea.
Kumbuka hii ndio ilikuwa karibu kutendeka wakati Paulo alipata ajali baharini.
The soldiers said, let's kill them,
Askari walisema acheni tuwaue,
because there's no way we can take them alive.
sababu hakuna njia yoyote ya kuwachukua akiwa hai.
So now Jesus was completely finished,
Yesu basi alikuwa ameisha kabisa,
and he could not walk, he could not bear the cross again.
hangetembea, hangebeba msalaba tena.
So if this man did not show up, maybe they could have killed Jesus, because that was their aim.
Kama huyu mtu angetokea, labda wangemuua Yesu, sababu hiyo ndio ilikuwa mpango wao.
If he died before he went to Calvary,
Kama angekufa kabla aende Kalvari,
then our sins would have remained with us.
basi dhambi zetu zingebaki na sisi.
I thank God because he went to Calvary.
Nashukuru Mungu kwa ajili alienda Kalvari.
I thank God because of this man who carried the burden of Jesus Christ.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtu huyu ambaye alibeba mzigo wa Yesu Kristo.
God, Jesus is God.
Yesu ndiye Mungu, hahitaji msaada wetu,
He doesn't need our help. He did not need help from Simon of Cyrene.
hakuhitaji msaada wote kutoka kwa Simoni wa Kirene, lakini ni somo, fundisho.
But it is a lesson that each and every one of us, in one time or another, you will need some help.
Kila mmoja wetu katika wakati mmoja au mwingine utahitaji msaada, utahitaji mtu akusaidie.
You will need somebody to help you. And if you need somebody to help you, you have to be ready to help somebody.
Kama unahitaji mtu akusaidie, lazima uwe tayari kusaidia mtu.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
You know, it has come to a place that people doesn't care about one another.
Unajua amefika mahali ambapo watu hawajali mmoja na mwingine.
We can say, Yesu ni Mungu.
We can say yes is God.
We can say, praise the Lord.
Nasema praise God.
But if I don't care, if I don't take your burden,
Kama sijali na siwezi kukuchukulia mzigo wako, mimi siendi popote,
I'm not going anywhere because I'm not fulfilling the law of Christ.
sababu sitimizi sheria ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's why Jesus wanted to put us together and said, the only way people will know that you are my disciples is when you love one another.
Njia pekee Yesu anataka kutuweka pamoja ili watu waweze kujua kwamba njia pekee ya kusema kwamba Tunapendana.
That's the only way you can show the world that
Hiyo ndio njia pekee unaweza kuonesha ulimwengu upendo wa Yesu.
you are my disciples.
Sisi ni wanafunzi wa Yesu.
So the devil wants to steal that from us.
Shetani anataka kuiba hiyo kutoka kwetu,
Because for you to be able to help somebody, it starts with the love in your heart.
kwa sababu ili wewe uweze kumsaidia mtu inaanza na upendo ndani ya moyo wako.
When you have that love, then you will follow the sacrifice.
Wakati una ule upendo, basi utafuata ile dhabihu, utabadilisha mipango yako ili umsaidie mtu mwingine.
You will change your plans so that you can help somebody else. Hallelujah. But if you want to keep your plans,
Haleluya. Lakini unataka kuweka kulinda mipango yako, unataka kujishughulikia wewe peke yako,
if you just take care of yourself, you are failing to fulfill the law of Jesus Christ.
basi unaanguka kwa kutimiza sheria ya Kristo Yesu.
Life Tabernacle Church, we got to wake up and we got to start thinking about this.
Kanisa la Hema iliyo Hai, lazima tuamke na tuanze kuwaza kuhusu haya.
You know, the other day I was here.
Unajua, siku nyingine nilikuwa hapa,
Somebody has broken his arm.
mtu amevunjika mkono wake,
He's a member of the church.
ni mshirika wa kanisa,
He's a member of this church.
ni mshirika wa hili kanisa.
This thing is disturbing me.
Hii kitu inanisumbua sana.
And this person stands here and tells us what happened.
Mtu huyu anasimama hapa anatuambia kilichotokea.
And we go home and we take our supper and we sleep on our good beds and we don't think about that person.
Tunaenda nyumbani, tunakula chakula cha usiku na tunaenda tunalala, hatuwazi kuhusu huyo mtu.
Is that fulfilling the law of Christ?
Je, hiyo ni kutimiza sheria ya Kristo?
How can we sleep?
Tunawezaje kulala?
How can we feel comfortable when somebody is suffering?
Tunawezaje kuhisi tumefarijika wakati mtu anateseka?
When a sister is sick somewhere,
Wakati dada ameketi mahali, hatuwezi kuhisi tumefarijika.
we cannot feel comfortable. We got to rise up and fulfill the law of Christ.
Lazima tuinuke tutimize sheria ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse 10.
Na mstari wa 10, tulisoma mstari wa 10 kweli?
Did we read verse 10? What does it say?
Inasema nini?
Amen.
Amina.
If we have to help one another, it has to start with us.
Kama lazima tusaidie mmoja kwa mwingine, inastahili ianze na sisi, inastahili ianzie kanisani.
It has to start from the church. How can somebody, okay, they tell us, okay, somebody is in hospital, has been admitted, and we say, praise the Lord, let's pray, and we pray a prayer, and we go home.
Tunaambiwa mtu ako hospitalini, tunaambiwa amelazwa, na sisi tunasema acha tuombe, tunaomba, tunasema amina.
That is failure with the people of God.
Hiyo ni kuanguka na watu wa Mungu.
We got to go back and walk the ways of the Lord.
Lazima turudi nyuma na tutembee katika njia za Kristo,
Bear one another's burden and fulfill the law of Christ.
bebeana mzigo mmoja na mwingine, tutimize sheria ya Kristo.
And when we have an opportunity,
Na wakati tunapata nafasi,
that's what Paul wrote and said.
hivyo ndivyo alivyoandika Paulo akasema,
Every time we have an opportunity to do good,
kila wakati tunapopata nafasi ya kutenda mema, wacha tufanye kwanza katika nyumba ya Bwana.
let's do it from the house of the Lord first. Hallelujah.
Haleluya.
How can people of God filled with the Holy Spirit,
Inawezekanaje watu wa Mungu waliojazwa na Roho Mtakatifu,
somebody is suffering somewhere
mtu anateseka mahali fulani na wewe umefarijika?
and you are comfortable? Don't you know something is very, very wrong somewhere?
Je, hauelewi ya kwamba kuna kitu ambacho hakiendi sawa mahali fulani?
Am I talking to you?
Je, ninazungumza na nyinyi?
Hallelujah.
Haleluya.
There are things that the Lord has to even whip us so that we can wake up.
Kuna vitu ambavyo inabidi Bwana atupige mijeledi ili tuweze kuamka.
We are a powerful church.
Sisi ni kanisa lenye nguvu.
We are a great church.
Sisi ni kanisa kuu.
We can do great things.
Tunafanya mambo makuu.
But the devil will bring a small trap.
Lakini shetani ataleta mtego mdogo.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the word of God.
Hilo ni neno la Mungu.
How can we be comforted
Tunawezaje kufarijika
while part of our body is suffering?
wakati sehemu moja ya mwili wetu inaumia?
Simon of Cyrene,
Simoni Mkirene,
I don't know if he knew something,
sijui kama alijua kitu,
because when we study, we find out that Jesus and Gone through suffering for 15 hours.
Sababu tukisoma tunapata kwamba Yesu alikuwa amepitia mateso masaa 15.
He went through that suffering 15 hours.
Alikuwa amepitia mateso yale masaa 15.
And he decided to take the crown of thorns
Akaamua kuchukua taji ya miiba
so that we can take the crown of gold.
ili tuweze kuchukua taji la dhahabu.
I don't want to see you wearing a crown of thorns.
Sitaki kuona ukivaa taji ya miiba.
It doesn't belong to us.
Sio yetu hiyo.
That belongs to Jesus Christ.
Hiyo ilikuwa ni ya Yesu Kristo, ili tuweze kuvaa taji ya dhahabu.
So that we can put on the crown of gold. We cannot waste this opportunity.
Hatuwezi kupoteza nafasi hii.
We cannot allow the devil to blind our eyes.
Hatuwezi kuruhusu shetani atupofushe macho yetu.
Amen.
Amina.
I thank God because he reveals things to us.
Nashukuru Mungu kwa ajili anatufunulia mambo sisi kwetu.
A student of the law, he didn't know what he can do to be saved.
Mwanafunzi wa sheria hakujua cha kufanya ili aokolewe.
But you know today, if you want to fulfill the law of Jesus Christ, you start by the one who is seated next to you.
Lakini wewe leo wajua, ukitaka kutimiza sheria ya Yesu Kristo, unaanza na yule ambaye aliyeketi karibu na wewe.
You will be comfortable if they are comfortable.
Utafarijika kama wamefarijika hao.
You will feel good if they are feeling good.
Utafurahi wakati nao wanafurahi.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And God is a God of priority.
Mungu ni Mungu wa kipaumbele.
Amen.
Amina.
He said we start with us.
Anasema tuanze na sisi.
Amen.
Amina.
I feel I have a burden in my heart.
Na hisi na mzigo moyoni mwangu.
You know, there are three burdens I want to quickly tell you about them.
Najua kuna mizigo aina tatu ambayo ningependa kuelezea kwa upesi.
First burden, Paul taught and said we have to bear our own burden.
Mzigo wa kwanza, Paulo aliandika kunena kwamba lazima tubebeane, tubebe mzigo wetu wenyewe.
Galatians chapter 6 and verse 5.
Wagalatia 6 mstari wa 5.
This is not bearing one another, but this is bearing our own burden.
Hii si kubebeana mmoja na mwingine, hii ni kubeba mzigo wetu wenyewe.
We know sometimes we have sick people at home and we need to take them to the hospital.
Unajua wakati mwingine tuko na watu wagonjwa nyumbani na tunastahili tuwapeleke hospitalini.
If we can do that, the Bible tells us let's also bear our own burdens.
Kama tunafanya hivyo, inasema kwamba nasi pia tuweze kuchukua mizigo yetu wenyewe.
If I have just cold, if I have a running nose, I cannot come and tell the church, oh, just carry my burden, take me to the hospital.
Kama niko na kahoma, niko na mapua ambayo ina, siwezi kuja kanisani niambie kanisa, beba mzigo wangu nipelekeni hospitalini.
The Bible tells us you bear your own burden. The burden that you can be able to bear, you bear your own burden.
Biblia inasema kwamba beba mzigo wako, mzigo ambao unaweza kubeba, beba mzigo wako mwenyewe.
That is Galatians chapter 6 and verse 5.
Hiyo ni Galatia 6 mstari wa 5.
So, if it is school fee,
Hata kama ni karo ya shule, ni mzigo.
it's a burden. I don't have to go and tell people, help me to carry this burden, unless I am completely unable.
Siwezi kwenda kuambia watu nisaidieni kubeba huu mzigo, labda kama siwezi kabisa kubeba.
If God has given you that strength, if God has given you that grace, and you can do it, just do it.
Kama Mungu amekupa ile nguvu, Mungu amekupa ile neema, kama unaweza kubeba, beba na uendelee kubeba.
Because we don't want to be burdened to the people.
Sababu hataki kuwa mzigo kwa watu wengine.
So if there is a burden that you can be able to take care of, you just do it.
Kama kuna mzigo ambao unaweza kubeba mwenyewe, wewe ubebe, naye Mungu atakubariki.
And God will bless you. And second burden, it is burden of other people.
Na mzigo wa pili ni mzigo wa watu wengine.
This is when now you see, yes, there is a need here.
Hapa ndiposa unaona ndio kuna hitaji hapa,
And the love that is in you is going to compel you. It is going to force you to stop everything that you are doing and come and bear, carry that burden.
na upendo ulio ndani yako Utakushurutisha usimamishe kila kitu ambacho unafanya, uje na uweze kubeba ule mzigo.
Satan is taking away our love to one another.
Shetani anaondoa upendo baina yetu wenyewe, na atafanya hivyo
And he's going to do that because it's one of his strategy of the end time.
sababu ndio moja ya ujanja wake wa nyakati za mwisho.
And many people are going to leave church because nobody cared for them.
Na watu wengi wataenda kuacha kanisa sababu hakuna ambaye anawabebea.
Many people are going to leave this faith because these people did not care about them.
Watu wengi wataacha imani hii sababu hao watu hawakuwajali.
I have seen that happen.
Nimeona hiyo ikifanyika.
Why?
Kwa nini?
Because the devil has taken love of one another.
Sababu shetani amechukua upendo wa mmoja na mwingine.
But I want us to know today, the Bible tells us, if people are going to know that we belong to Him,
Lakini leo ningependa tujue, Biblia inatuambia kama watu wenyewe watajua kwamba sisi ni wake,
it starts with loving one another.
inaanza kwa kupendana mmoja na mwingine.
That is the foundation.
Huo ndio msingi.
When I love you, I am going to trust you.
Wakati nakupenda, ninaenda kuamini.
If I love you, I'm going to be involved in your things.
Kama nakupenda, nitahusika katika mambo yako.
And if I love you, I am going to give myself to you.
Kama nakupenda, nitajipeana kwako.
That is love.
Huo ndio upendo.
But without love,
Lakini bila upendo,
the other day we were in a funeral.
wakati mwingine tulikuwa katika matanga,
We were burying our sister-in-law.
tulikuwa tunazika dada yetu, shemeji yetu.
I didn't come to tell the church that I have a funeral.
Sikuja kuambia kanisa kwamba niko na matanga.
No.
La.
I have to carry my burden if I can do it.
Ila sasa nibebe mzigo wangu, hivyo nilikuwa nafanya.
But then something happened in that
Basi kuna kitu basi kikafanyika katika yale matanga.
when she got sick, they told us that she fell down. She was coming from the kitchen and she fell down.
Wakati aligonjeka, tuliambiwa kwamba alianguka chini. Alikuwa anatoka jikoni akaanguka chini.
And her daughter-in-law,
Na mkaza mwanake,
whom I believe is an evil person,
naamini ambaye namwamini kwamba ni mtu muovu,
she came and found her down there on the ground.
alikuja akampata pale chini kwa sakafu amelala,
And she went another way,
naye akaenda njia yake
leaving her there.
akimwacha pale
Not bearing, not carrying somebody's burden.
bila kubeba, bila kuchukuliana mzigo wa mwingine.
Church, we cannot be like that.
Kanisa hatustahili kuwa hivyo.
The church is the place where we can get these good things.
Kanisani ndipo mahali ambapo tunaweza kupata,
It is in the church we can get true love.
ndipo mahali ambapo tunaweza kupata upendo wa kweli.
It is in the church where we can have people help us.
Ni kanisani tunaweza kupata watu watusaidie sisi.
Because when the church is doing that, it is fulfilling the law of Christ, and Christ is going to bless his church.
Sababu wakati kanisa linafanya hivyo, inatimiza sheria ya Kristo. Yesu atabariki kanisa lake, atakubariki wewe, atabariki jamii yako,
He is going to bless you. He's going to bless your family because you have done what he wants you to do.
sababu umefanya kile alitaka ufanye.
The church, we should be building bridges, but not walls.
Kanisa tunastahili kuwa tunajenga daraja, lakini sio kuta.
We should not allow anything to be a wall between us and somebody else.
Tusiruhusu chochote iwe ukuta kati yetu na watu wengine.
Each and every one of us should be busy building the bridge
Kila mmoja wetu anastahili kuwa na shughuli akijenga daraja
to the other side, to the other person.
kwa upande ule mwingine, kwa yule mtu mwingine,
But we cannot build the wall.
lakini hatuwezi kujenga kuta.
Yes, we are busy, we are working.
Ndio tunafanya kazi, tuko na shughuli nyingi,
But we cannot allow that to be a wall to hinder us from doing the law of Christ.
lakini hatuwezi kuruhusu hiyo iwe ni ukuta wa kutuzuia sisi kutimiza sheria ya Kristo.
If you have time,
Kama uko na wakati,
please do and fulfill the law of Christ.
tafadhali tenda kwa kutimiza sheria ya Kristo.
If you love one another, you'll carry one another's burden.
Kama mnapendana mmoja na mwingine, mtabebeana mzigo.
Burden number 3
Mzigo wa tatu
is not the burden that you cannot bear and maybe even other people cannot bear.
ni mzigo ambao labda wewe huwezi beba na hata watu wengine hawawezi wakabeba.
And this is now found in Psalms Chapter 55,
Hii sasa inapatikana katika Zaburi 55 mstari wa 22.
verse 22. And even Peter quoted it in 1 Peter chapter 5.
Hata Petero alinukuu katika Petero sura ya 5.
The Bible tells us,
Biblia inatuambia
cast your burden.
peana mzigo,
It is not just placing it, but it is throwing it to Him, because He takes care.
sio kuwekelea tu, ni kutupa kwake yeye, sababu anashughulikia.
Nobody should feel like they are pressed down by the problem.
Hakuna ambaye anaweza kuhisi kwamba ni kana kwamba amefinyiliwa chini na shida,
Because there is a way.
sababu kuna njia.
If there is a burden that we cannot handle,
Kama kuna mzigo ambao hatuwezi kumudu,
if there is a burden other people cannot handle, what do we do?
kuna mzigo ambao watu wengine hawezi mudu, tunafanya nini?
The Bible tells us, cast it unto the Lord.
Biblia inatuambia utupe mzigo kwa Bwana, wewe wachilia mikononi mwake, yeye atashughulikia hiyo.
Just leave it in His hands. He is going to take care of that. It is good sometimes to stop worrying.
Wakati mwingine ni bora kuacha kuogopa.
Amen.
Amina.
To stop fearing.
Wacha kuwa na hofu
And just take that whatever burden
na uchukue mzigo wowote ule na utupe kwake yeye.
and throw it to Him. Just throw it.
Wewe utupe
And you speak to it.
na unene kwa huo mzigo na kutupa umbali na mimi kwa yule ambaye anaweza kushughulikia.
I am throwing you away from me to the one who can take care of this. This is a burden that we cannot handle.
Huu ni mzigo ambao hatuwezi kubeba.
We should not kill ourselves with the things that we cannot help.
Tusije tujiue wenyewe na mambo ambayo hatuwezi kusaidia.
We just put them in the hands of the Lord and continue worshiping God.
Weka mikononi mwa Bwana na tuendelee kuabudu Mungu, tuendelee kutenda yaliyo haki, tuendelee kuburudika na maisha na kufurahia na Bwana.
Continue doing what is right. Continue enjoying life and be happy in the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord expects you to be His hand.
Bwana anatarajia wewe uwe mkono wake,
The hand that can offer help and support to His people.
mkono ambao unaweza kupeana msaada na kushikilia watu wake.
We got to always be ready.
Tunastahili kila wakati tuwe tayari.
Okay, I don't want you to go around looking for problems.
Sitaki uende ukizungazunga, ukitangatanga, ukitafuta shida.
No.
La.
Because if you are looking for problems, you will see them so many.
Sababu kama unatafuta shida utazipata na utaziona.
But help to carry one another's burden.
Lakini saidia kwa kubeba mzigo mmoja na mwingine.
That means somebody is carrying a burden here.
Sasa hapa kuna mtu anabeba mzigo,
And you go and take that burden if you are able to do that.
nawe uende ukamtoe, uchukue ule mzigo kama unaweza fanya vile,
And you'll be fulfilling the law of Jesus Christ.
utakuwa unatimiza sheria ya Yesu Kristo.
We cannot rest comfortably
Hatuwezi kupumzika tumefarijika
when the other part of the body is suffering.
wakati sehemu nyingine ya mwili inaumia.
Amen.
Simon of Cyrene, because of love of God,
Simoni Mkirene, kwa ajili ya upendo wa Bwana,
he changed his plan.
alibadilisha mpango wake.
He was going to the city.
Alikuwa anaenda mjini,
He wanted to do some things there.
alitaka kufanya mambo fulani pale mjini,
But because of love of God,
lakini kwa ajili ya upendo wa Bwana alibadilisha mpango wake.
he changed his plan. Not only his plan, he sacrificed himself.
Sio mpango wake peke yake, alijitoa dhabihu mwenyewe.
And the goodness with this,
Na kikuu na haya,
he was helping the one
alikuwa anasaidia yule
to go and to be hanged on that cross,
aende akasulubishwe katika ule msalaba,
so that one hanging there would save him.
ili yule ambaye ananing'inia pale amuokoe yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you see that?
Unaweza ona hiyo?
He was carrying that cross so that they can put Jesus there.
Alikuwa anasaidia kwa kubeba ule msalaba ili waweze kumweka Yesu pale.
And when they put Jesus there, then Simon of Cyrene will be saved.
Watakapomweka Yesu pale, Simoni Mkirene atakuwa ameokolewa.
We will be saved.
Tutakuwa tumeokolewa,
Because somebody carried somebody's burden.
sababu mtu alichukua mzigo wa mtu mwingine.
We are saved today because of Calvary.
Leo hii tumeokolewa sababu ya Kalvari.
Calvary happened because somebody helped.
Kalvari ilitendeka sababu mtu alisaidia.
Amen.
Amina.
Yes, our God, He doesn't need help from us.
Naam, Mungu wetu hahitaji msaada kutoka kwetu.
But he wants us to learn
Lakini nataka tuweze kujifunza
that anyone sometime will need some help.
kwamba yeyote wakati mwingine atahitaji msaada.
And the measure that you met to other people,
Na kipimo ambacho unapimia watu wengine
it will be meted to you, back to you.
itapimwa pia kwako. Utapimiwa hivyo hivyo.
Do you want people to do you good things?
Unataka watu wakutendee yaliyo mema, lazima uwafanyie pia mambo mema.
You got to do them good things. Life Tabernacle Church, we got to go back to the basics.
Kanisa la Uzima, lazima turudi katika mambo ya kimsingi.
The early church, they carried one another's burden.
Kanisa la kwanza walibebeana mzigo mmoja na mwingine.
The Bible tells us, hallelujah,
Biblia inatuambia, haleluya,
that they were able to take care of their problems.
kwamba waliweza kushughulikia shida zao
And none of them lacked anything.
na hakuna yeyote alikosa chochote.
Why?
Kwa nini?
Because of carrying one another's burden.
Sababu ya kuchukuliana mzigo mmoja na mwingine.
We belong to that church.
Sisi ni wa hilo kanisa,
We got to go back to the basics and read Galatians chapter 6.
lazima turudi katika mambo ya msingi na usome Galatia 6, chukulianeni mzigo mmoja na mwingine na mtatimiza sheria ya Bwana Kristo.
Carry one another's burden and fulfill the law of Christ. I don't know, but maybe there is a time there was a need somewhere,
Sijui, lakini labda kuna wakati kulikuwa na hitaji mahali, lakini wewe haukusaidia.
but you did not help. In the eyes of God, that's bad.
Machoni pa Mungu hiyo ni mbaya,
But we have a loving God.
lakini tunaye Mungu mwenye upendo.
If we repent, He is going to forgive us.
Kama tutatubu, anaenda kutusamehe.
And from today, we got to start going in the right way.
Na toka leo lazima tuanze kwenda katika njia ya haki.
Amen.
Amina.
If you want to keep that crown of gold,
Ukitaka kudumisha taji hilo la dhahabu,
then you got to fulfill the law of Christ.
basi unastahili utimize sheria ya Kristo.
He took the crown of those thorns
Alichukua taji ya miiba
so that we can take the one shining.
ili tuweze kuchukua kuvaa ile ambayo inang'aa.
Amen.
Amina.
Jesus said, I am going to give you a new commandment.
Yesu anasema kwamba naenda kukupa amri mpya.
So it's like he was pushing others aside
Ni kana kwamba alikuwa anaweka hizi zingine kando,
and said, I'm going to give you a new commandment.
akisema nakupa amri mpya,
Love one another.
pendaneni mmoja na mwingine.
It's a new commandment from our God.
Ni amri mpya kutoka kwa Bwana.
God put a loving heart in us.
Mungu aliweka moyo wa upendo ndani yetu.
We are a great church.
Sisi ni kanisa kuu.
We are a church that is doing miracles.
Sisi ni kanisa ambalo linatenda miujiza.
We are a church that preaches the saving message.
Sisi ni kanisa ambalo linahubiri ujumbe ambao unaokoa.
But we have forgotten to fulfill the law of Christ.
Lakini tumesahau kutimiza sheria ya Kristo.
And may the Lord help us.
Na Bwana atusaidie.
If you hear
Kama uko hapa
and you feel like, yes, it's like I did not do something I was supposed to do.
unahisi ni kana kwamba ndio niko hapa, si kufanya kile ambacho nilipaswa kufanya.
Maybe there is a time there was a burden I did not help to carry the burden.
Labda kuna wakati kulikuwa na mzigo haukusaidia kubeba ule mzigo.
It is time for us to ask God to forgive us.
Ni wakati wetu sasa kumuuliza Mungu aturehemu.
I'm going to ask only people
Naenda kuuliza wale watu ambao peke yao
those feel like there was some time they did not do something
ambao wanahisi kwamba kuna wakati na hawakufanya jambo,
to just stand with me.
wasimame na mimi.
I was supposed to help, I did not help.
Nilipaswa nisaidie nami sikusaidia.
I have failed to do the law of Christ in one way or another.
Nimekosa kutimiza sheria ya Kristo kwa njia hii ama ile.
Please stand with me if there is something you can pray about.
Tafadhali simama nami kama kuna kitu unaweza kuombea.
If you need a touch of the Lord, please stand with me.
Kama wewe ni kanisa la Mungu, simama na mimi.
If you are okay,
Kama uko sawa, unaweza kubaki umeketi.
then you can sit. Amen.
Amina.
Don't stand because I have said that. If you feel like you are okay, you just remain.
Usisimame sababu nimesema vile. Kama unahisi kwamba umefarijika, unaweza kubaki tu umeketi.
And And those who are standing with me, please, I want us to raise our hands.
Na wale ambao wanasimama na mimi, ningependa tuweze kuinua mikono yetu,
We want to surrender to heaven.
tuweze kujisalimisha mbinguni
And we want to ask God to help us
na tumuulize Mungu atusaidie
so that we can fulfill the law of Christ.
ili tuweze kutimiza sheria ya Kristo.
We got to be a place at the right time.
Tunastahili kuwa mahali ambapo wakati unaofaa,
We got to offer help at the right time.
tupeane msaada wakati ambao unafaa.
I know so many people who have left church because people did not care.
Najua watu wengi ambao wameacha kanisa sababu watu hawakuwajali.
Why they didn't care is because they didn't have the love of God.
Kwa nini hawakujali? Kwa sababu hawakuwa na upendo wa Mungu.
Let's pray that the Life Tabernacle Church, God will fill us with the love of God
Wacheni tuombe kanisa la Hema Iliyo Hai kwamba Mungu atujaze na upendo wa Bwana
and that we will be able to bear one another's burden
ili tuweze kuchukuliana mzigo mmoja na mwingine,
so that we can fulfill the law of Christ.
ili tuweze kutimiza sheria ya Kristo.
Tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Let us pray in Jesus.
Tuombe.